Msikilizaji, lakini huyu ni mkongwe, amefanya pia mazuri katika timu ya taifa ya Tanzania. Mrisho, labda tuambie kwamba kwa yale ambayo uliyofanya ndani ya timu ya taifa, usingetamani siku moja pia, kwa sababu bado nguvu unazo na uwezo unao, wakuage kama ambavyo walivyomfanyia Agrey Morris?
Yes, imekuwa ni swala kubwa kwa Watanzania wengi. Pia nipata msukumo mpaka nikaandika barua TFF kwa sababu mashabiki wengi wanakupa msukumo kwamba kwa nini wewe hujaagwa, fulani kaagwa hivi na hivi. Kwa hiyo kila mtu pia ana muonekano wake alivyoagwa, kwa hiyo huwezi kuweka hivi kwamba Agrey aliagwa labda mimi sijaagwa. Kwa hiyo TFF wao wana misingi yao, labda wana vigezo vyao vya kufanya hivyo, labda mtu aagwe atakiwaje hivi na hivi, lakini kwamba Watanzania wao ndio wameona kwamba mimi nastahili kuagwa. Kwa hiyo swala zima lipo TFF, na wao wakiona liko sahihi basi wataweka hicho kitu na Watanzania watapata nafasi pia kuweza kuniona katika jezi ya timu ya taifa na kuweza kuniaga, lakini tusubirie kwa sababu ni maamuzi ambao bado yapo TFF.
Sawa, kwenye ukurasa wako wa Instagram uliandika posti moja ukiwatagi kina Mbwana Samatta, lakini pia Himid Mao pamoja na kina Simon Msuva, ukisema kwamba kila la heri. Ile ilikuwa inamaanisha nini kwa upande wako?
Kwa sababu mimi sipo katika timu ya taifa na wao ni watu ambao kwa kweli nawasiliana nao sana. Nawasiliana nao sana, ni kwa wiki haiwezi kuzidi mara tatu mara nne katika mawasiliano mimi na wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho nawatakia kila la heri, kwa sababu Tanzania ni yetu sote, na tukishinda tunashinda sote, tukifungwa tunafungwa sote. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nawatakia kila la heri, waweze kufanya vizuri, wapeperushe bendera.
Mrisho, mimi ni kutakia kila la heri na tukikutaka siku nyingine basi kama ambavyo ulivyofanya leo, tukushukuru sana.